Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Diamond Platnumz pamoja na Juma Lokole. Juma Lokole pamoja na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bana, inasemekana Juma Lokole hapo pamoja kuandika ujumbe kwamba mziki wa Amapiano ambao ni mziki origin yake inatokea South Africa. Wanadai kwamba zamani Watanzania hawa jamani, wanahisi ni mashabiki wa Diamond Platnumz. Back the days huko nyuma ulikuwa hujafika viral, ulikuwa hujafika mbali zaidi, hujafika duniani. Kwa maana yake ulikuwa ni mziki tu wa South Africa, ni kama vile tu singeli ilivyo bongo bongo. Ni mziki ambao uko hapa hapa tu, labda kama utaenda Kenya, labda Uganda, lakini unachezea hasasa hapa Tanzania ambapo ni chimbuko lake. Kwa mziki wa singeli haujafika mbali. Sasa watu wasema kwamba Amapiano pia baada ya Diamond kutoa ngoma ile ya Amapiano, Amapiano ambayo ametoa hiyo ngoma yake ametoa hiyo hiyo waiona hiyo akiwa na kina vocalist na wengine wengine, wanadai kwamba Diamond muziki wa Amapiano ndo amekuwa msanii wa kwanza kupeleka duniani, kufikisha mbali zaidi. Hao jamani, sio maneno yangu, ni maneno ya mashabiki wa WCB wakina Juma Lokole. Juma Lokole moja kuposti picha za Diamond Platnumz, picha mbili akiwa amevua shati kama anavyoonekana hapo kwa muonekano mmoja safi kabisa wa kisanii kama wanavyosemaga, huo ndio muonekano wa kisanii. Na kuja kusema kwamba Juma Lokole akaandika na kusema kwamba Diamond Platnumz kuimba Amapiano ameufanya mziki huo ufike mbali kuliko mwanzo. Kwamba Diamond kuimba wimbo wa Amapiano ameufanya mziki huo ufike mbali kuliko mwanzo ilivyokuwa. Akisema kwamba Diamond kuimba Amapiano kwa kweli ndo amekuwa msanii ambaye ameweza kupush mziki huu kuweza kufika mbali zaidi. Akasema kwamba ifahamike kwamba imefanya mziki huo uweze kufahamika mbali kuliko ulivyokuwa unafahamika awali. Akasema kwamba kwa ufupi Diamond anachofanya ni kubeba mziki wa pande zote za Afrika na kupeleka kule duniani. King of Africa Music. Je, unakubali au unakataa? Mimi nimeshasema. Juma Lokole anasema kwamba yeye ameshasema kwamba Diamond kwa ufupi ndio msanii ambaye anakuwa anachukua mziki wa Afrika anaupeleka global, anaupeleka international, anaupeleka kimataifa, anaupeleka kiduniani. Kwa hiyo hata Bongo Flava ameshaipeleka, kwa amechukua Amapiano ambayo ina origin yake ni South Africa, amechukua pia amepeleka viral. Kwa hiyo watu wanasema kwamba bila Diamond Amapiano singejulikana. Mimi naweza nikasema no. Diamond yeye mwenye kwanza, kitendo cha nyie wa Tanzania kujua maana yake umeshafika duniani. Yaani kitendo cha kwamba Diamond naye kausikia Amapiano mpaka anaomba afanye naye ngoma ya Amapiano, maana yake Tanzania umeshawafikia. Harmonize unaona anafanya kazi ya ngoma za mapiano, Tanzania umeshawafikia. Kama umeshafika Tanzania, Kenya umeshafika, East Africa. Kwa maana yake umetoka South Africa, umevuka nchi nyingi mpaka umeshafika hapa East Africa. Kwa hiyo kusema kwamba ule muziki umeshafika duniani. Kwa Diamond pia kumjua vocalist, kumjua na nani kwamba anaimbaga mapiano, maana yake umeshafika viral. Kwa kina Juma Lokole mimi nawapinga, Diamond sio mtu ambaye ameupush muziki wa mapiano kuweza kufikisha huko duniani. Ni sawa na kipindi kile Diamond ametoa ngoma Number One Remix akiwa yeye pamoja na msanii akiwa na Davido. Kuna watu wanasema kwamba Diamond ndio hiyo ngoma kasababu au muziki ule wa nani ule muziki wa Davido pamoja na Diamond ndio Diamond kamtambulisha Davido. Watu walikataa wakasema kwamba haiwezekani, Davido alikuwa ni star kitambo sana, ndio maana Diamond aliomba collab. Unaona vitu kama vile. Wengine kwamba alikuwa hajulikani Tanzania. Nasema kwamba Diamond alikuwa hawezi akafikia nguvu ya Davido. Sasa baada ya kusema hivyo Juma Lokole kwamba Diamond kaupeleka mziki wa mapiano duniani, comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli. Kuna watu ambao wamemkataa, wamempinga Juma Lokole kwa nguvu zao zote, wamekataa kabisa hicho kitendo hakiwezekani, Diamond eti ndio wao wamepeleka mziki wa mapiano mbali, hicho kitu wamekikataa. Huyu anasema kwamba ni uongo uliokisiri, mbona kwenye Jerusalem hayupo na umehiti dunia nzima. Watu wana enjoy ngoma kama hiyo ya mapiano. Alafu uje tuambie eti Magodoro Yameloka Maji ndio imekuwa ngoma ambayo imepeleka mapiano kimataifa. Hebu acheni hizo nyie WCB. Unasema kwamba acha kuheti ukweli, utakufa maskini wewe. Unasema kwamba huyu aliyesema kwamba ni uongo. Mbona na Jerusalema imehiti na imefika viral na Diamond hayupo. Unasema kwamba akaja kumwambia kwamba acha ushabiki mandazi kwenye ukweli usemwe na mimi hata sio maskini, shida yenu kuzani wote tunakuja kucomment hapa Instagram tuna njaa. Acha upumbavu, mimi sio maskini. Matajiri wanabishana Instagram hapa. Wanasema kwamba utateseka sana, utateseka chana. Wanasema kwani Yerusalemu ni ya mapiano? Hamna ngoma zote za South Africa ambazo ni mapiano. Wewe kubali ukweli yaishe. Basi kama unaumwa nini basi ujue mapiano ni ngoma zipi. Kwa hiyo unataka, anaona hapo anabishana kwamba unataka kuniambia Jerusalema si amapiano? Acha akili za kipumbavu. Anasema kwamba wewe ni mpuzi, kumbe hujui hata kutofautisha mapiano na kwaito. Ile ni kwaito, sio amapiano. Wataalamu wa muziki naona wanabishana. Huyu anasema kwamba mpuzi mwenyewe unatukana wakati kisa Diamond anasababisha watu, anatengeneza bifu za watu na watu. Mjadala ni Diamond akaupeleka mapiano duniani au mapiano yenyewe ilikuwa imeshafika duniani. Watu waanza kubishana hapa, waanza kutukanana kwa sababu hawa walikuwa mwanzo kabla mjadala walikuwa hawajatukanana, lakini sasa hivi baada ya mjadala huu kuibuka wametukanana. Diamond amesababisha watu watende dhambi. Basi kwamba mtu analala anafanya kazi wake adabu hana. Mtu analala na wafanyakazi wake adabu hana. Okay. Sasa Diamond eti analala na wafanyakazi wake, sio kina nani? Unasema kwamba yani mani amwambie Kiba aimbe mapiano kama hajanungunika badala ya kuimba. Basi kwamba alafu Juma na mimi nina majini yamekupenda, so si unanisaidiaje? Unasema kwamba hii picha wachache wenye upeo wa jicho la tatu wataelewa, lakini kama ukiangalia kwa haraka haraka ni ngumu sana kuelewa kwamba hii picha wenye upeo wa jicho la tatu ndo wataelewa, lakini kama una jicho la juujuu huwezi kuelewa hiyo picha ya Diamond ana maana gani. Unasema kwamba yani mani okay, unasema kwamba mnyama mkali simba kama simba, ukiwa mawindoni haunaga dogo. Unasema kwamba du, kianani ninakubali sana kiukweli. Unasema kwa hiyo kwa wimbo gani magodoro kama wimbo wa magodoro tumeleweka maji ndio fike duniani? Hebu acheni basi nyewe wa Tanzania kutuona sisi ni wapuuzi. Basi kwamba maskini mdau kama anatokea Mlimba huko hatuna cha kusema, mdau ni Wanasema kwamba kwani huwa ni lazima abinue midomo vile. Wanasema kwamba msanii mkubwa Afrika mwite Simba. Wanasema kwamba hapana, hapana jamani, Juma Lokole hajaupeleka amapiano mbali bado kabisa. Sema utopolo mtupu. Sasa huo ndo mnaita mziki, njoo Konde Gang mjionee mziki mzuri na sio huo mziki wenu mnaostaja. Huyo anasema kwamba uongo wa nchi akasema uongo wa nchi yake umemshinda, anaenda kutangaza wa nchi nyingine. Hebu acheni kwamba mziki wa Tanzania umemshinda, anaenda kutangaza mziki wa nchi nyingine. Sasa kiaje? Wanasema kwamba ni kweli kabisa Diamond ni popular sana kuzidi almost wote ambao wameimba mapiano mpaka sasa. Kama wapo wanaomzidi umaarufu ni wachache sana. So yeye kuimba mapiano ina maana hata ambao walikuwa hawajapata kujua aina ya mziki huo basi wameujua. Diamond ni icon ya Tanzania music, ukatae ukubali, full stop, ndo hivyo. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Uona maoni gani? Uweke comment yako, tutapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.